Wasubiri, anakuambia umepagawa na pepo, utafute kanisa ingine uende. Yeye mwenyewe haja, unajua mpaka kuhubiri lazima usomee. Ile sisi tulisomea kuhubiri lazima usomee, lakini leo mtu anakosa kazi, anafunga tai, anaingia kwa 28 na Biblia.
Namba tatu, kutembea na Yesu mimi napenda, na anashuka na sadaka.
Kumbe ni Saida hana fea. Twende, akaulizwa nini?
Ila nasa mwalimu Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Ndio ya Bani Israel.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Ndio. Naam. Tunaona mafundisho ya Yesu haya. Lau Wakristo wangepata mafundisho ya Yesu, hawangepata mafundisho ya Paulo, hakuna hata mmoja angekuwa Mkristo, wala makanisa ingekuwa hakuna, wala zina ingekuwa hakuna, wala watoto wa skuli ingekuwa hakuna.
Wote kwa Waislamu.
Tu watu wote wangekuwa Waislamu, kila mwanaume ana wake wanne. Mambo ya mipango ya kando ingekuwa hakuna, wala watoto wa skuli. Kama hii Disemba tarehe 24 wengi sana walibeba, na kesho usiku watabeba.
We
Sasa Yesu alikuwa anaulizwa na anajibu. Waislamu wangapi tumehudhuria mkutano wa leo? Ni Gen Z.
Ah, ah.
Eh? Unajua hawa wanazaliwa na akili 40 tu kama hebu enda usalimie yule. Hebu salimia huyo.
wagwan wagwan air awalan shata.
Wewe hebu ingia mkae na yeye, utagongwa na pikipiki hapo. Hebu mpeni mpite, ingie huyo.
Waislamu leteni viti.
Hebu ingia mdogo wangu. Hebu ingia hapa.
Keti hapa kiasi. Waislamu nataka viti,
Unaitwa nani?
Brian.
Waislamu viti.
Brian, wewe ni Mkristo?
Yes.
Ulisherehekea Krismasi juzi?
Ndio.
Waislamu viti.
Hebu mpatieni kiti hapo. Mpatieni kiti hapo.
Waislamu viti inahitajika.
Nimeona mwingine hapa ameinua, ni huyu.
Customer care kwa hapa.
Halo bro. Mambo? Umeinua mkono sio? Unajua hii mkataba tumeweka sababu yenu, sio? Na mgeni akija kwako anasimama ama unampa kiti. Mpeni kiti brother, apumzike pale ama apumzike pande hii.
Waislamu.
Usijali, hii yote tutamaliza. Hapa tunataka kwanza hii yote tutamaliza, tuweke watu ambao wanaweza kazi. Hii yote tunatoa MP na tunatoa WMC and one term, wote tunawatoa wameshindwa na kazi kwa sababu hii sio nini. Mpeni kiti pale bro, ingia. Ingia pale upewe kiti. Wewe ni mgeni sio? Unakaribishwa. Unasema uko sawa.
Area viti leteni.
Sawa? Anasema yeye ako sawa. Sawa bayo. Hebu mpe huyo wa kwanza.
Huyu.
Huyu.
Oh, Gen Z.
Kaka mdogo wangu.
Ndio. Sema.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Fidel.
Hebu sikia mic hapa. Wacha kushika hivi ile kina Snoop Dogg Dogg. If you come my home and see my boss but dog senators. Sasa hiyo ameshika huku sio? Usishike hivyo. Shika hivi. Sawa sawa. Unaitwa nani?
Fidel.
Aha. Dini yako?
Christian.
Christian.
Yes.
Umesikiza mahubiri, labda una swali la kuuliza. Hapa huwa tunahubiri, alafu tunauliza maswali, tunatafuta watu wa kutuuliza maswali. Si hata shule baada ya subject kuna maswali.
Ndio.
Haya, waona swali yote ungeuliza Waislamu?
Unataka kuwa Mwislamu?
Una swali?
Kwa nini dini yenu mnakuanga mmeungana nyinyi wote mko kimoja, si kama sisi tuko hivi, wengine sijui wanajiita SDA, wengine sijui nini.
Mimi nilikuwa huko. Kwa hivyo ukiniambia mimi najua. Kwa nini dini yetu tumeshikana? Kwa sababu ndio dini imetoka kwa Mungu.
Mungu.
Na Mungu anasema watu wote wameumbwa na nani?
Mungu.
Msikitini hakuna tajiri wala maskini.
Ndio.
Unamjua Minister Duale? Anaswaligi hapa, mimi ambaye sina tahuru bado nakuja nasimama hapa na yeye anasimama hapa na ni minister wa Zakayo. Naona?
Ndio.
Anasimama mwingine hapo. Anasimama governor hapo. Yaani zote kwa Mungu tuko sawa.
Kwa sawa.
Kwa sababu hiyo ndio dini ya kweli na ndio tunawaitia ndani muingie dini ambayo haina ubaguzi. Lakini kanisani kama una pesa unakaa huko nyuma, sio?
Ndio.
Juzi kuna jamaa mmoja wamemzika bila sanduku kwa sababu alikuwa hatoagi sadaka.
Haki ya Mungu alimweka kwa gunia.
Abdullahi.
Siko kwa mtandao. Na wale kuzika mtu bila shilingi 10,000 hawakuzikii mtu. Enda Lang'ata, ukuta mapasta huko na matai wako vibarua kuzika mtu 10,000. Yeye mwenyewe anazikana, jana alikuwa na bibi wenyewe. Bro, kuwa Muislamu tena wewe kijana mdogo, uko na nguvu, uko na miaka, uanze kumwabudu Mungu wako. Waje na hiyo dini ambayo kwamba haina amri, haina sheria, haina hukumu. Dini ya Mungu ni hii ya Uislamu. Hiyo dini ya watu wote ndio dini ambayo kwamba iko na mtume huyu.
Moja.
Nauliza hivi, Yesu ni wangapi?
Yesu ni mmoja.
Biblia ni ngapi?
Biblia ni mingi.
Na Roho Mtakatifu ni ngapi?
Roho Mtakatifu ni mmoja.
Na makanisa?
Makanisa ni mengi.
Kwa nini?
Ushirikina.
Biashara hiyo ya kuuza neno. Kanisa ni kama kufungua hoteli ama duka ya nguo.
Ndio.
Tofauti tu, hapo unauza nguo, hapo unauza chakula, na hii duka inauzwa neno. Kanisa ni duka ya kuuza neno. Unasemaje? Uwe Muislamu. Tena kijana mdogo wewe, tukupeleke madrasa usome uje uwe sheikh. Eh?
Sababu mimi niko na mambo mingi, mimi bado ni mtenda dhambi sasa.
Oh, yani bado wewe ni kijana, unaona
Siezani.
Yeah.
utaendelea kutenda dhambi.
Haa, xarig inaa kasoo furaa rabaa.
Unajua Mungu ndiye amekuleta hapa ndio akupe ufahamu.
Haa.
Mungu ndiye amekuweka hapa na ukashikia hiyo maiki ili uweze kupata ufahamu wa dini yake ni ipi.
Ndio.
Sawa? Kwa sababu wewe unajua utakufa lini.
Hapana.
Na kwa nini unasema sasa ukisilimu ile dhambi yote ulikuwa umefanya Mungu anasamehe, unakuwa kama mtoto amezaliwa leo.
Lakini sikuwa nimepanga hayo, labda nifikirie kwanza.
Yaani ulikuwa hujapanga kumfuata Mungu. Hebu bro, hebu niambie kama sasa ni ugonjwa ingekupata sasa, utamuomba nani?
Mungu,
Ambao unasema huko tayari na yeye sasa una mpango naye.
sio hivyo vile unafikiria shehe.
Haya, sio hivyo, hebu mpe huyo basi mwingine. Bro, mdogo wangu kwema.
Yes. Wema.
Umesema unaitwa nani vile?
Brian.
Brian.
Yes.
Mkristo sio?
Yes.
Juzi ulikula Krismasi ambayo inakuja Disemba.
Ndio. Yes.
Ushaisoma Biblia? Kuna pahali imeandikwa mwezi wa 12 unaitwa Disemba?
Bana.
Hakuna pahali imeandikwa. Atuache hiyo, kuna swali ya kuuliza.
Bana, mimi sina swali.
Mimi nikuulize. Wewe ni Mkristo, si ndio?
Yeah.
Mtume wako nani?
Yesu.
Yesu hakuwa Mkristo.
Ilikuwa nani?
Wewe hujui na unasema ni mtume wako?
Nilikuuliza.
Unajua mimi kile kilifanya nisilimu bro, wacha sasa niwaambie nyinyi kile kilifanya nisilimu mimi kwanza ni kitu hii, mpe huyo. Mathayo 1:1.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo
Sasa hivi ningeomba wafungulie maandiko waone.
ndio hii. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Dini gani hiyo haina sheria? Haina sheria. Dini haina sheria, haina amri, haina hukumu. Leo kwa serikali ya 100 kwanza.
Mwalimu anataka confirm hii ni gani?
Wacha wa confirm nikiendelea hapa kuna kitu nataka kuponda hapa.
Ndio hii.
Ukiangalia 95% ya walioko serikali ya Kenya ni Wakristo, na ndio ufisadi imejaa, ndio wizi imejaa, ufujaji vibaya wa mali ya umma. Leo akitaka kuchagua na urais hakuna hata moja ashaifikiria kuchukua running mate Muislamu, ni kututumia tu hapa kama sijui nini. Sisi naye hatuambii msipoweka we unataka kura zetu Waislamu tuwekee running mate wako, weka Muislamu. Hakuna. Kuna Waislamu watatu, kuna Aden Duale, kuna Salim Mvurya na kuna Sultan Joho. Waislamu watatu ndio wako kwa serikali yote hiyo, na wao ndio wafisadi wakubwa. Abdul Dida akisimama urais, huyo ni project huyo.
Huyo kwanza sijui anatoka wapi, sijui Takaba, sijui anatoka wapi, hivyo ndio mambo inaharibika. Uniambie ni nini hii na hii ni ardhi ya Waislamu. MP Muislamu, MC Muislamu, Waislamu ni nini hii lakini ni nini hii? Kusema ukweli. Na MP amekaa miaka 16. Lakini yake hiyo labda kuna masapota wake hapa. Kama mimi nimekampenia Yusuf tangu 2007, mimi tutamalizana. Mpe huyo.
Anayo mwalimu.
Inasema kitabu cha ukoo wa nani? Hebu msomee.
Ukoo wa Yesu, kitabu cha ukoo wa Yesu, mwana wa Mungu.
Mwana wa nani? We.
Mwalimu ameanza kuchanganyikiwa.
Wacha kunidanganya. Mathayo 1:1.
Nasema hivi. Mathayo 1:1, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Mimi nataka ufungue mpe mic asome. Section. Fungua mpe mic asome yeye mwenyewe. Huyu ni msomi.
Alafu ameanza kukataa Biblia, anasema hizi Biblia, ndio namwambia toa andiko zote.
Inaweza kuwa ni bibi cheka, we mpe. Inaweza kuwa sio Biblia, ni bibi cheka. Mpe.
Inasema
Sida
Mpe asome.
haya
Alafu kaa tayari na Marko 1:1 hii ingine soma.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Kwa hivyo Mathayo anatuambia hapa kuna Yesu ambaye baba yake moja ni Ibrahimu na baba mwingine ni Daudi.
Daudi.
Yesu ambaye baba yake ni Ibrahimu na baba mwingine ni Daudi.
Daudi.
Marko 1:1 soma, mpe asome.
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Hapo kuna Yesu mwingine ambaye ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Na yule mwingine ni mwana wa Ibrahimu na Daudi.
Daudi.
Wakristo mnafuata Yesu yupi?
Yesu mwana wa Mungu.
We bro, we si ni msomi, wewe umesoma.
Ndio.
Mungu ana mtoto?
Hapana, mi unajua mi naamini science. Siamini kama hadi kuna huyo Yesu.
Hata mimi naamini biology, tuachane na hiyo kila subject, hata mimi na ile subject mimi na wachana biology unaamini. Wewe unaamini Mungu ana mtoto? We baba, we ni mtoto wa baba yako, sio?
Ndio.
Kwa hivyo babako na Mungu wanatoshana kuwa na watoto?
Hapana. Mungu ana mtoto. Hii tu hadi siwezi kuambia, ni maandishi tu ya mwanadamu imeandikwa hapa.
Niko. Unajua nani wa kwanza kumuita Yesu Mungu, mwana wa Mungu?
Ndio.
Ni nani?
Petero.
Si Petero. Petero alikope tu. Petero alikope. 4:1 Mathayo, nani aliweza kumuita Yesu mwana wa Mungu? 1 Mathayo.
4:1 Mathayo, nilikuwa nishatayarisha Marko lakini sawa tu.
Ama Luka 3:11 na yote ile.
3
Lakini nilikuwa nataka kwa unajua watu unaofundisha hawa sio bishi.
aswa bisha 4:1 Mathayo inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
4:1 4:1 Mathayo. Ndio. Ili akafanyaje? Ndio.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, mwamuru kwamba mawe haya yawe mikate.
Aka Hebu mpe
Anayo
mdogo wangu, nani huwa anamjaribu Yesu?
Ndio. Shetani.
Akamwambia kama wewe ndio mwana wa nani?
Kama ndo mwana wa Mungu.
Nani wa kwanza kumuita Yesu mwana wa Mungu?
Shetani.
Na nyinyi mnasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Nyinyi na shetani ngoma mo?
Sio sisi. Sisi tulipata imeandikwa hivyo.
Na ndio nataka ama hata mimi nilipata nikachomoka, chomoka huko.
Mimi nilipata imeandikwa hivyo.
Hata mimi nilipata imeandikwa huko nikachomoka.
Sasa nafuata maandishi vile imeenda tu.
Unafuata maandishi ya Yesu ama ya waandishi?
Ndio.
Sababu hapo kuna maandishi mara ngapi? Kuna maneno ya Yesu na kuna maandishi, kuna maneno ya waandishi.
Mara mbili ya watume. Ndio.
Mfano 5:20 Mathayo, sikia vile Yesu anasema kuhusu waandishi.
5:20 Mathayo inasema, haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaona ufalme wa mbinguni.
Hamtafanyaje? Hebu mpe. Yesu anasema haki yako izidi haki ya waandishi wa Biblia.
Wa Biblia.
Unajua nataka kuwafundisha.
Ndio.
dadka background la arkaan
Yesu aliulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu.
focus kwetu kwa kuwa hadla kale sana been usoo geliya
Sawa? Akasema nini? 26:26 Mathayo.
26:26 inasema 26 mstari wa 20.
lugaha canas qaranaysa.
Mwalimu, acha sasa nifungue kwa sababu 26:62 inasema, kwa sababu tuko kwenye klasi, inasema hivi brother, fuatilia, mimi nasoma tu, sawa.
26:62. Hawa ni innocent, hawa ni innocent, si anakuambia alikuta.
Kisha kuhani mkuu, haya walipata tu
Si tumekuwa huko.
Unafuata vile unaambiwa, lakini sisi tulichanuka mapema.
Yesu ni mkate, ndio. Ni uzima wa milele, ndio.
Unaona kabisa hii bahari si haki, hakuna nafsi yako inakataa kila kitu hapo. Tena nyumba imechanganyikana wanawake na wanaume. Mwanamke anakuja na skati imekaa hapa na viatu zimeinuka, anaingia kanisa kwa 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 kwa. Pastor anaangalia, anaona kuna kitu, anaanza kuna kitu leo nyumbani mwa baba, anaona kitu inakuja. Alafu akikaa chini kwa kiti, skati inafika hapa, anakuja Kimani anakaa hapa, atasikia mahubiri, ana ataangalia mambo, soma.
Hapana, atakuwa na Roho Mtakatifu. Inasema mwalimu. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Ndio. Akafanyaje? Ndio. Lakini
Lakini Yesu akanyamaza.
ndio.
Kuhani mkuu akamwambia, inanasema mwalimu, samahani mwalimu, nirudi nyuma kidogo tu, samahani, kuna mahali inaitwa kimeenda virus. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Lakini twende
Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu.
kwa Mungu ufanyeje? Mpe mdogo wangu.
Anayo.
Yesu anaulizwa swali gani?
Kama yeye ni mwana wa Mungu.
Yesu atadanganya?
Hapana, hawezi danganya.
Yesu ataongea uongo? Yesu ataongea ukweli?
Kweli.
Mpe alisema yeye ni mwana wa nani?
Inanasema mwalimu, Yesu mwenyewe akamwambia, wewe ndio umesema, lakini nakwambieni tangu
Ndio. Mtafanyaje?
sasa mtamuona mwana wa Adamu, mwanadamu ameketi mkono wa kuume.
Mwana wa Mpe. Yesu anasema yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Kwa sababu Mariamu alikuwa ni mwanadamu.
Mwanadamu.
Sasa huyu mnaambia Yesu mwana wa Mungu, yeye anasema ni mwana wa Adamu. Uone hapa mnachezewa akili na wazungu bro, na yeye ni msomi.
Ndio tunachezewa. Lakini watu wanakubali tu kuchezewa.
Unajua palipo uongo ndio
Ndio patamu. Watu wengi wanaingia.
Wewe angalia kwa hebu weka leo mkutano wa dini, kuna mtu atakuja, lakini weka mkutano wa kisiasa usikie wa Munyoro anaenda, si wanajua hapa kuna nini?
Ay, watu wanajaa. Kuna uradi, maziwa,
Kwa sababu pahali kuna uongo ndio panatumika nini?
ganji.
Ganji, si ndio? Chapaa. Hata kifo cha Yesu wakati walijua sio Yesu wameua, walihonga maaska.
Maskari.
Hongo haijaanza leo na madera wa matatu.
Hiyo hadi nani ali.
Hongo ilianza kitambo. Unaona sasa? Kwa hivyo hamwezi ambiwa ukweli. Yule mwenye kanisa akiwaambia ukweli, mwe Waislamu, pesa atatoa wapi na hawataki kuchoka. Mtu ni tajiri bado anakuwa anachukua pesa kwa mama mzee, mtu wa vibarua anachukua tena sadaka, hata hawana haya. Wakati Biblia inasema sadaka ipewe maskini. Sasa unasemaje? Umepata swali mpaka hapo?
Hiyo.
Haya, uliza kama umepata swali. Shetani ndiye alianza kufundisha watu Yesu mwana wa Mungu. Shetani ndiye akamuingia Judas, waende wakamsaliti Yesu, asulubiwe, Wakristo wapate wokovu. Hiyo mambo inaingia akilini.
Hiyo inaingia.
Shetani ndiye alimuingia Yuda.
Hiyo.
Hebu 22:3 Luka.
22:3 kitabu chake ni cha Luka Mtakatifu.
Dini ya Ukristo ilianzishwa na maadui wa Mungu na manabii wa mitume wakisaidiwa na Ibilisi. Na mimi nasema wazi hadharani. Na ndio unakuta alama yao kubwa ni msalaba, na ndio alama kubwa ya madevil worship mailuminati wote. Mailuminati wote alama yao kubwa ni msalaba. Enda kotini, tutakutana huko, nitakuja na Biblia na Qur'an.
Inasema mwalimu, shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wale ithinashara.
Ndio.
Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na jemedari jinsi watakavyo kumtia mkononi mwao, wakafurahi.
Ndio. Ili mpe. Nani alimwingia Yuda?
Shetani
Waende wakafanya kazi gani?
kauze Yesu.
Wakristo wapate wokovu. Kwa hivyo inatakana Wakristo wamshukuru nani?
Wamsaliti Yesu. Shetani.
Huyo bila huyo hata ingawa hawakumsulubisha, aliwachomoka.
Ndio.
Ndio wakatumia pesa kuhonga maaskari.
Na swali langu tu hili.
Maaskari walihongwa wakati wa kifo cha Yesu waseme uongo. Hata wanafunzi wake walikuwa tulikuwa tumelala, wakaja usiku wakamuiba tulipokuwa. Ukitaka andiko lipo nitakupea.
Najua hiyo story.
Waja waseme sio uko.
Wewe Paulo niangalia, hata huwezi kuniambia wanapita. Siongei hawa, naongea wale wakati wa Yesu. Uko na swali ya kuuliza mpaka hapo?
Ndio.
Haya, niulize.
Sasa nikuulize, na hiyo dini ya Christianity ilitoka wapi?
Aha, unaona sasa maswali ya kujifundisha. Waislamu takbir.
Sasa najua hadi Yesu.
Ngoja nikujibu, ngoja pole pole, nataka uelewe mdogo wangu. Dini ya Ukristo ilitoka wapi? Mwanzilishi ni huyu, mpe huyo 26 26 28 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 20 na ngapi?
Lehio la Vatan 26
Naam, mstari wake ngapi?
wa 26 hiyo hiyo
26 inasema kwa wale walioandika, kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni.
mpaka 28. Ndio. Ndio. Halikutendeka.
Mfalme Agripa, je, waamini manabii?
Unaona, Paulo anauliza Agripa sababu anajua imani lazima uamini Mungu mmoja na uamini manabii. Sasa Paulo anamuuliza Agripa, wawaamini manabii? Paulo akajibu haraka haraka akasemaje?
Najua ya kuwa waamini.
Unaona, Paulo akauliza swali na akatoa jawabu mkoli, najua kuwa wawaamini. Sasa Agripa sasa anamwambia Paulo, anamwambiaje?
Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache
Kwa maneno machache, wewe Paulo,
wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
mpe. Nani alikuwa anafanya watu wa Kristo?
Paulo
Na Paulo hakutumwa na Mungu.
kwa amejiongoza.
Paulo hakutumwa, hakuna mtumwa wa Mungu alikuwa mzungu wala kwanza Paulo alikuwa ni Muitaliano. Na Waitaliano hawatahiri. Enda hata hapa Malindi wako wamejaa. Unasikia?
Ndio.
Hata ukiangalia maandiko, Paulo alitoroka kisu mpaka wa leo. Vile kuna kabila huko zinatoroka kisu mpaka wa leo.
Wagisi.
Unajua wakati Ibrahimu, kuna mjukuu wa Ibrahimu alizaa mapacha watoto wawili, sawa?
Ndio.
Ikafika siku ya kuwatahirisha wale watoto mapacha wa kiume. Wakati mmoja alitahiriwa, mwenzake akaona huyu analia na anamwaga damu, yeye akatoroka.
Atoroka.
Akakuja akakaa chini ya Mount Elgon. Sasa hivi unaniangalia history hiyo. Akakaa chini ya Mount Elgon. Ndio nakuta Waturkana, Wasebei, Wajaluo, Waganda wanatoroka kisu mpaka wa leo. Baba yao alitoroka.
Ndio.
Yule alitahiriwa akakuja akakaa chini ya Mlima Kenya.
Gasha.
Akapatikana Gikuyu na Mumbi, wakazaa wasichana 10, wale wasichana wakaolewa na Wakamba na Waluya mpaka Rwanda waliolewa huko. Kwa hivyo Paulo ni Mrumi na hakuna mtume wa Mungu alikuwa Mrumi wala mzungu.
Ndio.
Na yeye ndiye mwanzilishi wa dini gani?
Ya Ukristo.
Haya, Yesu alikuwa wa dini gani? Si ndio tuangalie sasa.
Ndio.
Mpe huyo. Hebu nipe 4:44 Mathayo.
4:44
Ni Mathayo ama ni Marko ama ni Luka? Next slide. Alikuwa akakuta kina na Simon na ndugu yake wakivua samaki huko. Hebu angalia ni 44 Mathayo. Haiwezi potea, ni mchana tutaipata tu sahi.
hakuna huko.
Mathayo 4.
Mathayo 4:40 hakuna amani.
Twende Marko.
18, 19.
Mariko
Hebu angalia ni 44 inasemaje?
pia haifiki kwa 41.
Haifiki.
Naam.
Haifiki, twende Luka. Nafikiri ndio hiyo.
Luka 4:44
Nipe Luka 4:16 alafu twende 44.
16 inasema kwa wale walioandika, akaenda Nazareti,
Hapo.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Eh. Ndio. Mpe mdogo wangu. Inasema Yesu alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Unajua nini maana ya sinagogi?
Ndio.
Ni nini?
Msikiti.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Mpe dini. Mpe dini wewe.
Mimi si ni Muislamu.
Kwa hivyo tunapata Yesu ni Muislamu na aliyekuwa anafanya watu wa Kristo ni nani?
Ndio.
Paulo.
Paulo
Na Paulo hakutumwa na Mungu.
ndio alijiongoza.
Alitumwa na nani? Jijazie. Alitumwa na shetani. Sasa unasemaje mpaka hapo? Ukisema wewe Mkristo, babako Paulo.
Na Paulo hakutumwa na Mungu. 3:7 Warumi kwanza, msikize Paulo mwenyewe. 3:9 Warumi.
3:9 Warumi inasema kwa laloandika, ni nani basi tu bora kuliko wengine?
Ndio. Hapana, 3:9 iseme hivyo Warumi.
Ndio hivyo 3:9 Warumi.
3:7.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu.
Hapa ndio. Kwa nini? Mpe. Paulo anasema ana nini?
Sababu ya uongo wake.
Ndio akakuja kusanganya Mungu ana nini?
Mungu ana mtoto.
Na kusema Mungu ana mtoto ni kumtukana.
Ndio.
Sasa utaendelea kumfuata Paulo? Kwanza mtu hakutahiri na wewe mimi najua wewe umepitia.
Siwezi fuata Paulo, nafuata roho yangu.
Na roho yako inakuambia uende wapi?
Nifuate Mungu.
Sasa kama roho yako inakuambia umfuate Mungu, inataka ufanye jambo hili, mpe huyo.
Moja.
30:43 Qur'ani, Suratu Rum.
30 40 43 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, aya yake 43 inasema kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
43 apti, Suratu Rum. Aya 43. Ndio.
43, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo ya haki
Hebu mpe. Wewe una uso.
Nina uso
Na Qur'ani inasema elekeza uso wako katika dini iliyo ya haki.
ya haki.
Kwa sababu kuna dini zingine sio za haki.
Najua
Uelekeze uso wako katika dini iliyo mpe kabla
ya haki.
kabla ya kufika hiyo siku iliyozuilika
isiyo apige isiyo.
isiyozuilika
Siku ya kiyama, yaumul kiyama, yaumul hisab, ni siku ina maneno mengi sana.
inayotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni siku ina majina mengi sana. Hiyo siku ni ngumu, ni nzito kwa wanadamu. Ndio
Siku hiyo watatangana watu wazuri waende peponi na wabaya waende motoni.
siku hiyo ya kiyama. Ndio mpe. Siku hiyo watu wazuri wataenda wapi na watu wabaya?
Peponi, motoni,
Wao wanataka kwenda wapi?
peponi mimi.
30:30 Qurani, kama unataka kuwa mtu wa peponi.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Wachana na dini ambazo kwamba sio za sawa sawa.
ndilo umbile
Dini gani hii? Mwanamke anasema ati ni Mkristo na anavaa uchi. Wametunyang'anya jinsi zetu. Jinsi ilikuwa ni 100 hapa Gikomba. Sasa enda kuuza jinsi ni 1000 juu mia ngapi? Sababu kina Njeri na kina Wanjiru wamefanya ndio nguo zao. Wamekataa mavazi yao, wamekataa nywele zao, wamekataa rangi yao. Mpaka leo unakuta kuna baadhi ya mabinti wa Kiislamu wanajikwaruza uso na kuongeza vitu, wanakaa kama ile gari ilikuwa inaitwa Volkswagen. Na hizo vitu zingine hayo mavitu zingine zinatengenezwa na mafuta ya nguruwe. Wale nawaambieni. Na wanachukua wanawake wa Kiislamu anajipaka na anabeba nini ati anaenda harusi. Tumekopi mambo ya Kigalatia, tumekopi mambo ya Mayahudi, tumekopi mambo ya hakuna hakiki tena siku hizi watoto wanajua birthday. Sije kuwasha mishumaa, sije hakiki iko wapi? Angalia maharusi zetu, mpaka maua, mpaka kadi, mpaka nini. Tumewakopi wao, tumeacha yetu. Na tukaambiwa tukishikamana na Qur'ani, kitabu la wasunati, kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walai hatutapotea abadan. Mwenyezi Mungu anasema elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile.
Mwenyezi Mungu aliwaumbia watu,
Hebu mpe. Wewe si umeumbwa?
Ndio,
Mwenyezi Mungu anasema kuna maumbile aliumbia watu, si ndio?
ndio.
Maumbile gani? Maliza.
yaani dini hii ya Kiislamu inayofikiana barabara na umbo la binadamu.
Inafanyaje? Mpe. Inafanyaje hiyo dini ya Uislamu
Inahusiana barabara na
na umbo la binadamu?
ndio na umbo la binadamu.
Sasa wewe umechagua kwenda peponi, si ndio?
Ndio,
Sasa peponi wanaenda Waislamu kulingana na Qurani.
ndio.
Na kuwa Muislamu ni kutamka maneno mangapi?
Mawili.
Nimekubali Mungu ni mmoja na nikubali Muhammad ni mtume wangu. Unakuwa Muislamu, unaenda madrasa, unaanza kusali, unakuwa mtu anatumia akili zake. Unasemaje?
Kuna changamoto bado.
Haya, mpe wa pili. Na kabla subiri, na kabla Waislamu.
Sijazungumza na mdogo.